Tunahitaji kubweteka na ushindi, tunahitaji kufocus zaidi na mechi ambazo zinafuata.
Kwa matokeo haya, JKT Tanzania bado ipo kwenye malengo yake ya msimu huu?
Ya, bado tupo kwa sababu hii ni marathon. Jinsi ambavyo tunaenda tunahitaji kumaliza, kila mmoja ana malengo ya kumaliza vizuri. Sidhani kama tupo kwenye malengo mabaya, hapana, bado tupo kwenye njia sahihi. Tunahitaji kuwa na consistency ya mechi na mechi ili tuweze kuwa kwenye hayo malengo ambayo tumejiwekea.
Coach, umecheza na Makeza, mara nyingi ulikuwa na
I think moja nimesema timu bora tumecheza nao, wanacheza kama sisi, yani wana build up from back, wana aggressive midfield ambao kama utawaachia uhuru kuwapa hiyo nafasi, na maana kwenu tutapata shida. Kwa hiyo tuliangalia sio homework ya kwanza tuifanyie jinsi gani ambapo aidha tuwaruhusu mastopa kuwapelekea mipira midfield, wale midfield tusiwape nafasi ya kuprogress. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa wanaanzaje na kufanyaje, nini ambacho kinatokea katika yao. Basi gani ambapo itaenda inakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwenye huo uhatari wao ili sisi tuwe bora kwenda kupokonya mpira na kuweza kufanya kitu.
Uwepo wa Jonathan Oweka inaonekana kama
Yeah. I think the whole team, lakini kuwepo na yeye mle imeleta good momentum kwa wenzake, kwa maana push energy, anaweza kuambia saizi hapa tufanye hivi, tufanye hivi. Inakuwa ni kitu kizuri kwa legend kama yeye kuwepo, lakini ameplay kama team wote kwa ujumla na ameongoza wenzake akiwa ndani vizuri. Na I think kuna kitu kizuri ambacho kimekuja kwake na naamini tutaendeleza kwenye mchezo.
Coach, umembadilisha Makeza anacheza mara nyingi Makeza ni kiungo ambaye anacheza this time around tunamuona anacheza juu na anahusika katika magoli mengi ambao anafunga. Hii ni moja ya tactics nzuri sana kwamba mbele ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kuattack kutoka katika eneo ambalo si la kwake, yeye anacheza zaidi kama
Ya, ni kweli kwa vijana ambao uko nao unaangalia ile character. Machezo hata Maka pia anaweza kufanya hicho kitu ambacho Machezo anafanya, lakini uangalie muda gani ambapo anakuofa hicho kitu. Je, unamuongezea kujiamini kwenye kile kitu na unamwambia kwamba una ubora wa kufanya hichi kitu, basi unatakiwa kuwa na muendelezo na kujiamini. Pia kuenjoy kile ambacho unafanya. Kweli kama jinsi unasema, lakini kuna mechi nyingine anaweza akacheza chini sana. Kwa nini anacheza? Kwa sababu ya game ambayo tunakwenda kukutana nayo mbele. Kwa game ya KMC, midfield wengi wanakuwa wanafanya rotation pale. Kwa hiyo sisi kama tunafanya rotation, ina maana tutapata zile space. Kumtegemea namba 10 mmoja tu kama HD kuweza kuoperate ile eneo la katikati, ingekuwa ngumu kwetu. Kwa hiyo tukatumia 10 wawili ambao walikuwa kwenye half spaces ili tuweze kubeat ile nani ya KMC.
Mwalimu wa timu yako imetoa mchezaji bora wa mchezo ambaye ni mfungaji pia wa goli la kwanza. Machele, una kipi cha kumwambia au una kipi cha kuiambia timu yako?
Mimi nafikiri kwake yeye ni anahitaji consistency. Kitu ambacho anakihitaji kwangu yeye kwake afanye consistency kwa maana ya kuwa na hiyo performance mechi na mechi. Kuisaidia timu kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya kuifikisha timu kule ambapo tunataka.